Habari zilizotufikia hivi punde zinadai kwamba ni kwamba aliyekuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amekubali kurudi ndani ya klabu hiyo kwa makubaliano baina ya pande zote mbili, yani bodi ya wakurugenzi na upande wa Barbara. Yamefikiwa siku ya jana, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kutangazwa kwake kama kiongozi mpya klabuni hapo. Uongozi wa Simba upo kwenye mabadiliko ya ndani ambapo nafasi zinazohusishwa sana ni nafasi ya CEO Imani Kajula ambaye amekubali kujiuzuru kwenye nafasi hiyo pamoja na nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi inayokaliwa na Salim Try Again. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo tayari yamefanyika ndani ya Simba, tena kwa siri kubwa, ambapo Christos Magoli na Swedi Nkwabi wamerudishwa na kupewa nafasi ya kusimamia kamati ya usajili ya klabu hiyo. Soka la Bongo linaelewa kwamba hapo awali Barbara aligoma kurudi Simba mpaka pale baadhi ya watu aliowataja kuwa anahitaji kufanya nao kazi watakapoondoka ndipo atarudi. Yaani kuna watu ambao Barbara aliwatuhumu kwamba hahitaji kufanya nao kazi kwenye bodi ya Simba, ndipo ambapo Mo ameamua kufanya hayo mabadiliko na ndipo yeye amekubali kurudi tena kwenye klabu hiyo. Kwa bahati, kwa habari hizi inamaanisha kwamba Barbara Gonzalez alichokitaka kimetimizwa na yupo huru kufanya kazi ndani ya miamba hiyo ya soka Tanzania na Afrika. Enzi za utawala wake kabla hajatangaza kuachia kiti chake cha ukurugenzi, Barbara Gonzalez alifanikiwa kwa kiasi chake kuipambania Simba ndani na nje ya Tanzania. Mafanikio yake yalikuwa ni kutetea ubingwa wao kwa msimu wa 2020-21, kuchukua kombe la shirikisho na kufanya sajili bora kulinganisha na miaka ambayo yeye aliondoka. Moja ya sababu iliyomuondoa Simba kipindi hicho inaelezwa ni fitna za baadhi ya viongozi na watu aliokuwa anafanya nao kazi, kitu kilichomfanya kushindwa kuvumilia na kujiuzuru nafasi yake. Kama ambavyo soka la Bongo tuliripoti habari ya Simba ya kwamba wanafanya mambo yao kimya kimya, na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema kila kitu kinafanyika kwa umakini na uweredi mkubwa, ikiwemo usajili wa msimu wa dirisha hili. Hiyo ndo habari ambayo imenifikia hivi punde, nikasema ngoja nikuletee. Ni kwamba Gonzalez Barbara amesharudi kwenye kiti chake cha utendaji mkuu, maana alikuwa mtendaji mkuu kabla ya Kajula kuja hapo. So amekubali kurudi tena baada ya watu ambao yeye alikuwa hahitaji kufanya nao kazi kuonekana wameshaondolewa. So na yeye ameshakubali kuja kufanya kazi. Lakini tukajaribu kuona maoni ya watu wanasemeje. Kuna huyu anaitwa Kasim Ngabo, yeye anasema kwamba kuchukua kombe la shirikisho, okay, akashangaa. Lakini kuna huyu anaitwa Abraham Gaya, yeye anasema ngoja tuone Simba hiyo mpya. Lakini kuna huyu anaitwa Abdulhalim Muhammad, yeye anasema kuna baadhi ya viongozi wanakatisha tamaa wenzao, ndiyo maana hata ukiwa na moyo wa kujenga timu wenye biashara isiyosajiliwa watakuangusha tu. Kwa msingi Mo, simama kama wewe, sio mchizi wanaokuzunguka, sio machizi wanaokuzunguka, okay, watakuangusha tu. Okay, huyo ni jamaa naye amejaribu kuliweka hilo. Lakini wa mwisho anaitwa Yahaya Hamisi, anasema rudi nyumbani mama, kumenoga. Basi hiyo ndo habari ambayo sasa hivi ina trendi. Barbara bwana amesharudi mitaa ya Msimbazi, so tusubirie maajabu yake kama alivyoyafanya msimu ambao yeye alikuwepo pale. Sijui ataleta kitu gani, lakini kikubwa ngoja tuendelee kusubiria.